Hakika ni matumaini yangu buheri wa afya, mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, lakini siko peke yangu, niko na Nasr Khalfan. Tunakwenda kuzungumza lugha moja tunayo ni michezo, michezo zaidi. Yako mengi, lakini kubwa zaidi tunakwenda kutazama mchezo wa FA, yani Azam Sports Federation Cup, Yanga dhidi ya Hausung FC. Ni mchezo wa kukata na shoka kweli kweli. Mchezo huo utapigwa tarehe 30 ya mwezi huu wa kwanza katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, pembezoni kidogo mwa jiji hili la Dar es Salaam. Niko na Nasir, kama nilivyokuambia, tutakwenda kuzungumza yale mambo muhimu kweli kweli kuelekea kwenye huu mchezo. Bwana, uko vizuri?
Ah, nzuri alhamdulillah. Vipi na wewe?
Bwana, tunamshukuru Mungu kaka, mambo yanakwenda.
Alhamdulillah.
Ndio, wiki imeanza vizuri eh?
Kabisa.
Naona mashindano sasa yanaanza kurejea.
Mm.
Tutazame mchezo wa Yanga na Hausung FC. Huu ni mchezo wa aina gani kwa kutazama madaraja ya hizi timu zinazokwenda kukutana, Yanga dhidi ya Hausung FC?
Ni mchezo ambao mashabiki wataiona timu yao baada ya muda mrefu sana.
Ndio.
Naamini mashabiki wengi wa Yanga watakuwa wamemiss kuiona timu yao. Ni kipindi cha takriban mwezi hivi hawajaiona timu yao, na uzuri wanaenda kukutana na timu ambayo kidaraja unaona ni timu mbili ambazo zipo kwenye madaraja mawili tofauti, na huwa ni michezo ambayo haishangazi labda kuona timu kama Yanga inatoa kipigo kizito, magoli manne matano, na burudani ya mpira ndipo hapo ilipo, kuona magoli mengi zaidi yanafungwa.
Tofauti, yes. Ndio. Okay.
Lakini ni michezo ambayo saa nyingine huwa inakuja na surprise. Kunakuwa kuna surprise timu ambazo zipo kwenye madaraja ya chini, alafu watu wanakuwa hawazitambui awali, lakini kila jinsi kadri ambavyo muda unaenda ndio huwa zinajulikana.
Ndio.
Kwa hiyo hatujajua huu mchezo utakuja namna gani, kama Hausung wataweza kuwa surprise team kwenye michuano hii ama watakuwa tu ni sehemu ya wao kuja na kuchukua kipigo kizito alafu kuangalia biashara zao nyingine. Kwa yote kwa yote, lakini naamini ni mchezo ambao utakuwa na morali fulani kwa ajili mashabiki wa Yanga hawajaiona timu yao kwa muda mrefu, watajitokeza kuiona timu yao.
Ndio. Ukizungumzia kipigo kizito, imedhihirika kwenye timu kubwa sana. Yanga wamewachapa kipigo kizito hata watu ambao wanalingana kwenye uzani, namaanisha wamewafunga Simba mabao 5. Ukitazama kwenye uzani wote wanacheza ligi moja. Wamemfunga pia KMC kipigo cha mabao 5. Ukitazama kwenye uzani wote wako kwenye level moja. Hawa na Yanga level zao tofauti, na wewe umegusia kidogo issue ya kipigo kizito, huenda yakawakuta haya kwa jinsi ukizitazama timu hizi mbili, uwekezaji na vikosi vyao jinsi vilivyo.
Da, haiwezi kuwa kitu cha kushangaza licha ya kwamba labda inawezekana kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga kosekana, hususan wachezaji ambao wamekuwa na timu yetu ya taifa kwa ajili ndio kwanza wamewasili leo alfajiri.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo time inawezekana ikawa ni chache sana, lakini bado kwenye hicho hicho kikosi ambacho Yanga amekuwa nacho kwenye hichi kipindi ambacho AFCON ilikuwa inaendelea, kuna quality kubwa sana ipo hapo, kina Pacome, sijui kina Yao, kina Khalid Aucho, kuna Mzize ambaye tayari ameshawahi kufunga hata hat-trick kwenye michuano kama hii.
Ndio. Klasi yao, yes. Ndio.
Kwa hiyo Yanga bado ana silaha tu za kutosha kuweza kuwaangamiza Hausung. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kitawatokea Hausung alafu iwe aibu kwao. Ikitokea wamepigiwa kipigo kizito kwa ajili, wanaweza hata wakauliza kuna klabu kubwa zaidi yetu sisi zimekutana na Yanga na bado zimeweza kuchukua hicho kipigo kizito.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Hausung itakuwa ni kuenjoy tu zaidi mchezo, wachezaji wenyewe ku experience zaidi kwa wanapokutana na wachezaji ambao wapo kwenye level kubwa zaidi ya hao.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kitatokea alafu kitakuwa ni aibu kwa Hausung.
Okay. Tutazame pia idadi ya nyota ambao watakosekana kwa Yanga. Tumepata pia kufahamu ama uzoefu wa timu nyingi ambazo zimetengeneza kikosi chake cha kwanza. Mara kadhaa wachezaji hao wanapokosekana, kama vile unaona kuna vitu haviko sawa, ijapokuwa wanaweza kawa na kikosi kipana sana. Yanga wachezaji wao wengi takriban 7 walienda kule AFCON na watano kati ya hao naamini wamerejea, sababu timu zao zimekwisha ondoshwa, na moja kwa moja tunaweza kuthubutu kusema kwamba huenda wasipate nafasi kwa sababu ndio wamerejea, kuna ile kuunganika na timu na vitu kama hivyo. Kikosi kilichobaki haiwezi kawa pia sababu ya Hausung kujitafakari na kuona tunakabiliana nao vipi hawa tupate matokeo, kwa maana nyota wao wale ambao muhimu kwa 50% hawapo.
Nafikiri hiyo haiwezi kuwa sababu. Yanga bado wachezaji waliokuwepo nao wao ni bora zaidi ya wachezaji ambao waliokuwepo nao Housing, kitu ambacho nina uhakika nacho.
Okay.
Ukiwachukua wachezaji wote waliopo na Yanga hivi sasa, ukienda kuwadumbukiza kwenye kikosi cha Housing, wote wataenda kupata nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo bado quality ambayo walikuwepo nayo Yanga ni kubwa zaidi ya quality ambayo walikuwepo nayo Housing.
Housing.
Kuna wachezaji wengi sana waliopo, sio tu kwa Housing, hata kwenye timu ambazo zipo ligi kuu hapa watakuwa na watamani kuwa nao.
Yeah.
Mfano Freddy yupo, yule Nanguka naamini atakuwepo na ni mchezaji ambaye anatakiwa sasa kupatiwa time zaidi. Yupo Pacome, yupo Max, yupo Shehan pale, yupo Lomalisa, yupo Dickson.
Yuko Lomalisa Mutambala.
Kwa hiyo bado Yanga hata kwamba anakosa au takriban wachezaji 7, lakini bado kikosi chao kina uzito mkubwa sana.
Ndio. Nini sasa kifanyike kwa mwalimu wa timu ya Housing ili mradi aepukane na dhahama kama wakubwa vigogo ambao wanalingana Yanga kwenye mzito walikula kipigo cha mama mkanye mwanao, mazoea sio mazuri, mabao 5-5 akiwemo mtani wake klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hawa Housing tumeipima hapa kwenye uzito, tumeona uzito wa Yanga ni mkubwa kweli kweli kuliko hii timu ambao wanaenda kukutana nayo. Nini mwalimu wao afanye kuepuka dhahama kubwa ya kipigo?
Inabidi mwalimu na wachezaji kiujumla wote washirikiane kwa pamoja. Haliwezi kuwa jukumu la mwalimu peke yake.
Ndio.
Mwalimu atakuwa na wajibu wa moja kwa moja kwa kutoa maelekezo kwa wachezaji wake, maelekezo ambayo walau yatawarahisishia kazi wachezaji wa Housing kwenda kukabiliana na Yanga, kwa ajili tayari quality wamezidiwa.
Okay.
Kwa hiyo mwalimu lazima atafute mpango sahihi ambao utawapunguzia kazi wachezaji wake, kama wajaribu kuwa na discipline zaidi, alafu wakabe karibu na goli lao, wawanyime wachezaji wa Yanga space, wasipishane nao muda mwingi, then waangalie moment ambazo labda wataenda kuwashambulia kwenye counter attack kama wanaweza kufanya hivyo.
Ndio. Ndio.
Manake kufanya hivyo pia sio rahisi. Kwenye kuongea tu si utasema bwana tukabieni karibu na goli letu, tufanye space iwe ndogo kwa wachezaji wa Yanga, alafu tuangalie kwenye counter attack.
Ndio.
Lakini kiuhalisia bado ni mikakati migumu kwenda kuitekeleza ambapo unakuwa uwanjani, kwa ajili ukikaribia karibu na goli lako, ukifanya kosa moja tu ni goli, kwa ajili si upo karibu na goli lako, mpinzani muda wote anakuwa umemwachia mpira alafu yupo karibu na lango lako, ukikosea moja upo kwenye hatari ya kufungwa goli moja.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo lazima wachezaji pia watake hiyo responsibility ya kuwa makini zaidi uwanjani, kujituma zaidi uwanjani.
Okay.
Kwa hiyo luxury kwa mwalimu wa Housing ni chache sana. Yeye ndio ambaye unasema kama yupo limited sana kwenye kuamua nini ambacho anatakiwa kufanya. Hata kwa wachezaji wenyewe unaona kuwapa mbinu ambazo zitawaelekeza kupata ushindi ni ngumu sana. Kwa hiyo ni waka experience tu hichi ambacho wataenda kukutana nacho.
Ndio. Wachezaji waka experience kile ambacho watakwenda kukutana nacho katika dimba la Azam Complex Chamazi. Ni mchezo wa FA Yanga dhidi ya Housing. Ni mchezo huu ambao wana Yanga wanausubiri kwa hamu, lakini wapenda soka kwa ujumla wanausubiri kwa hamu, maana hapa Tanzania bwana mambo yalisimama kidogo, watu tulikuwa busy kweli kweli kwenye AFCON 2023 inayopigwa Ivory Coast, lakini kikanuni napigwa msimu huo bwana wa 2024. Hakika umepata kusikia nini hasa wafanye Housing hawa kuelekea kwenye huo mchezo. Nasri, kabla hatujamaliza hapa, nataka tutamatishe kwa maneno mawili tu kutoka kwako. Yanga na wao hawana chochote labda cha kuingia nacho kwenye huu mchezo, waende wakajiachie ama tahadhari inatakiwa dhidi ya Housing?
Hawezi kwenda akajiachia kwanza ni hatari sana. Kama nilivyosema awali, kwenye michuano kama hii saa nyingine kunakuwa kuna surprise package. Sasa we huwezi kujua labda kwamba hawa ndio surprise package wenyewe wa michuano, alafu ukienda kujiachia ukakutana na kitu ambacho ukitegemea.
Okay.
Kuna msimu, yes, kuna msimu Sahare All Stars nafikiri walifika hadi hatua ya nusu finali, lakini mwanzoni hakuna watu ambao waliwapa hiyo attention, lakini walitoa baadhi ya timu za kwenye ligi hapa.
Ukapigwa na kitu kizito.
Kuna kipindi Mashujaa walishawahi kuwa kwenye hizi madaraja ya chini na wakaweza kuwapata matokeo mazuri dhidi ya Simba.
Okay.
Kwa hiyo kuna matokeo ya kushangaza kama hayo, na huu ni mpira, ukiukosea heshima kidogo na utakukosea heshima. Kwa hiyo lazima wachezaji wachukulie tu mchezo kwenye uzito wake, na kitu kizuri ni kwamba mashabiki wenyewe wana njaa ya kuona burudani kutoka kwenye timu yao.
Ndio.
Kwa hiyo hata wachezaji pia watachukulia huu mchezo kwenye uzito, kutaka kuwaonyesha mashabiki kwamba nini ambacho wanaweza wakafanya waweze kukata kiu ambayo wamekuwa nayo kwa muda mrefu.
Ndio. Bwana, mimi nikushukuru sana Nasr Khalfan.
Shukran na wewe.
Ndio, ni Nasr Khalfan huyo, umepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake. Mimi naitwa Nicholas John, kipaza mizani ni Data Sports, no bla bla. Karibu kwetu, maana sisi tunazungumza lugha moja tu, nayo ni michezo, michezo zaidi. Mengi yanazungumzwa, lakini sisi tunagusa kiwanjani. Kuna nini hasa ambacho kinatakiwa kionekane na nini hasa ambacho wanasoka wanataka kujua. Hakika mengi na mazuri umesikia hapa, lakini endelea kuwa nasi, maana sisi tunaendelea kupa kilichokuwa bora zaidi kwenye kona michezo na burudani. Jina langu naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera Brian James, mtoto mdogo akili mingi, picha ngavu kweli kweli. Tukutane tena muda na wakati mwingine, itoshe kusema kwa heri.
Dominic Salamba, mchambuzi wa michezo Tanzania, ninafuatilia Data Sports. Data Sports, no blah, no blah blah, no blah blah.
Como estás? Habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say amen.